Mungu anataka toba. Mungu anataka mwanadamu ajifikirie na atazame mwenendo wa maisha yake. Tazama mwenendo wa maisha yako. Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 4 mstari wake ni wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina, hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo. Kuna jina Mungu amepeana ili mwanadamu aokolewe. Mungu amepatia jina, hili jina ni Yesu Kristo. Hili jina ni Yesu Kristo. Mungu anakuambia kuna jina tumepewa likokuwe kwa uzinzi, likokuwe kwa usharati, likokuwe kwa chuki, hasira, faraka, likutenge na dhambi ya Adamu. Ni jina gani? Jina la Yesu Kristo. Mungu anakuita utubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Mathayo 4, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mungu haipendi dhambi. Mungu haipendi dhambi. Ndio maana jina tukapewa, akakupa jina, akanipa jina la Yesu Kristo ili uokolewe. Geuka kwa njia mbaya. Mungu anaichukia dhambi kiasi ya kwamba alipoiweka dhambi kwa Yesu Kristo, Mungu alihukumu dhambi zako na zangu kwa Yesu Kristo. Ndio maana kwa Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 12, Matendo ya Mitume 12, kuna Pasaka. Herode alimweka Petero gerezani akingoja Pasaka ishe, akingoja Pasaka ishe aweze kumchinja Petero. Pasaka iko kwa maandiko, Matendo ya Mitume 12:4 kuna Pasaka. Pasaka ni kumbukumbu la kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu afufuke ndani ya moyo, moyo uliokufa kwa dhambi. Kuna Pasaka. Yesu alikufa ili afufuke ndani ya moyo wa mwanadamu. Hiyo ndio Pasaka. Yesu alifia dhambi zetu. Yesu alifia dhambi zako. Bado ni mtumwa wa dhambi, bado unaipenda dhambi, bado unafanya msana dhambi, bado dhambi, bado dhambi inakuentertain, bado unataka kuentertain na dhambi. Pasaka ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 12:4, Matendo ya Mitume 12. Matendo ya Mitume 12:4, Matendo ya Mitume 12:4. Herode anamkamata Petero, Herode anamkamata Petero, anamweka gerezani akingoja Pasaka ishe, Pasaka ishe. Pasaka ilipoisha, usiku huo Mungu alimfungua Petro gerezani. Mungu alimfungua Petro gerezani. Ya Pasaka imekuja. Pasaka ipo ili kufungue kutoka kwa gereza. Pasaka ipo ili kufungue kutoka kwa gereza, gereza la dhambi, gereza la uzinzi, gereza la chuki.
Gereza la faraka, gereza la waganga, gereza la ulevi. Pasaka ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Yesu amekufa, Yesu akazikwa, siku ya tatu, siku ya tatu Yesu Kristo amefufuka. Yesu anataka afufuke ndani ya moyo wako kwa kutubu, kwa kutubu. We nani wewe? Kwa kutubu na kugeuka kwa njia mbaya. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia ugeuke kwa njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya, ufe pamoja naye, uzikwe pamoja naye, ufufuliwe Pasaka, ufufuliwe pamoja naye. Yesu anataka afufuke ndani ya moyo wako. Jifikirie, jihurumie. Kila mwanadamu akizaliwa, kila mwanadamu akizaliwa ni mfu katika dhambi. Waefeso 2 mstari wa kwanza, mwanadamu amekufa kwa dhambi na makosa. Yesu anataka Pasaka ndani ya moyo wako. Yesu anataka afufuke ndani ya moyo wako. Mama, geuka kwa uzinzi. Mwanamume, geuka kwa usharati. Mama, geuka kwa kutoa mimba, huo ni uaji. Geuka kwa waganga, geuka kwa umalaya, ondoka huko, ondoka kwa mipango ya kando, ondoka kwa mipango michafu, ondoka kwa zinaa, ondoka kwa mihadarati. Yesu anataka azaliwe ndani ya moyo wako. Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo na maisha matakatifu. Utamlilia nani siku ya mwisho? Utamlilia nani siku ya mwisho? Kutakuwa na kilio na kusaga meno. Utapewa meno hata kama ni kibogoyo, utapewa meno ili uyasage. Mungu anakuita kwa toba, ugeuke kwa njia mbaya. Wachana huyo mwanamke, wachana huyo mwanaume. Mungu anataka toba. Wachana bibi ya wenyewe, wachana na bwana wa wenyewe. Geuka kwa njia mbaya kwa kutubu dhambi na kuiamini Injili ya Yesu Kristo. Pasaka iwe kwa moyo wako. Pasaka itoke kwa kalenda, Pasaka itoke kwa kalenda iingie kwa moyo wako. Hiyo ndio Mungu anataka. Amina.